Habari ya wakati huu na karibu sana katika Chekeche. Tunaendelea kuangalia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa maarufu kama UNGA, na ni mwendelezo wa mjadala wa kile ambacho kimejitokeza kule jijini New York nchini Marekani. Kumbuka katika kipindi kilichopita tuliangalia pia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameshajitokeza. Tuliangalia swala la mgogoro ama vita vya Urusi na Ukraine, lakini pia tukaangalia upepo wa mapinduzi katika baadhi ya nchi za Afrika, lakini pia swala la amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza. Sasa mkutano huo tayari umeshahitimishwa kwa viongozi mbalimbali kutoa hotuba kwa nyakati ambazo walikuwa wamepangiwa. Lakini baada ya kukamilika kwa mkutano huo, miongoni mwa hoja ambazo zinaendelea kusalia ni kwamba je, mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa una tija gani kwa dunia kulingana na mambo mbalimbali yanayoendelea kujitokeza? Karibu sana katika mjadala huu, utakuwa nami tena Raymond Nyamwihula na wageni wetu wa siku ya leo. Tunaye Godwin Gonde ambaye ni mchambuzi wa diplomasia na pamoja na siasa za kimataifa. Gonde, karibu sana.
Asante Raymond.
Lakini pia mbali na Gonde tunaye Abdul Shakur Abud, yeye ni mchambuzi pia wa siasa za kimataifa, lakini pia ni mwandishi mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA ambaye tunazungumza naye hivi sasa. Pia karibu sana Mr. Shakur.
Asante sana kwa kukaribisha tena.
Nashukuru sana. Pengine nianzie kwako kwa kutengeneza uelewa kwa mtazamaji anayetufuatilia. Nini ambacho kinafanya kila mwaka viongozi mbalimbali wakutane katika mkutano huu wa Baraza la Umoja wa Mataifa?
Ni katiba yake ambayo inasema kwamba kila mwaka mwezi huu wa Septemba, Oktoba, lazima viongozi wakutane kueleza rasmi misimamo yao kuhusu masuala mbalimbali. Inapatia nafasi viongozi wa dunia kuja kueleza masuala ambao wanahisi ni muhimu kwa nchi yao na vile vile kuhusu masuala ya kimataifa na masuala ya kikanda. Kwa hivyo ni mkutano ambao unaunganisha wanachama wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni wanachama zaidi ya 200 hivi sasa, na wanakutana pale kuzungumzia masuala yanayokumba dunia kwa wakati ule. Manake tunajua kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliundwa baada ya vita vikuu vya dunia vya pili. Kwa hivyo ilikuwa ni mojawapo ya njia kuhakikisha kwamba watu wanafahamu nini kinatokea sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hivyo wanakutana kila mwaka kama mikutano mingine ambapo watu hukutana kila mwaka, viongozi kujadili nini kinachohitajika wakati ule na wakati muhimu katika mwaka unaofanyika.
Naam, nashukuru sana. Na pengine katika hilo hilo Bwana Shakur, sasa uratibu wa ajenda za mazungumzo huwa unafanyika vipi katika msingi wa kwamba pengine mpaka mkutano unamalizika inaweza kama imepatikana majibu ya baadhi ya mambo yanayoendelea kutokea?
Kuna kamati mbalimbali ambazo zinatayarisha mkutano huu na kuna mikutano mbalimbali inayofanyika kando ya mkutano mkuu wa Baraza Kuu ambapo viongozi wanazungumza. Alafu kuna kamati kubwa ambayo inashughulikia inayojulikana kama kamati ya masuala ya kijamii na siasa, ambapo hukusanya zile habari ambapo mada zinatolewa na viongozi, na mikutano ya kando inayofanyika ni kuhusu masuala yanayohitajika wakati ule. Mfano kama mwaka huu swala kubwa lililojadiliwa ni malengo ya maendeleo ya endelevu SDGs, ambayo ilikuwa ni siku moja kamili viongozi walizungumzia. Tumefika katikati ya siku hizo za maendeleo ambapo mwaka 2030 ilibidi malengo hayo 17 yao yameshatekelezwa, lakini sasa viongozi walikutana na kuona kwamba hakuna maendeleo yanafanyika. Kwa hivyo swala kama hilo linachukuliwa kando, linawekwa maazimio yanachukuliwa. Swala la mabadiliko ya hali ya hewa lilikuwa kubwa katika mkutano wa mwaka huu. Wamezungumzia Katibu Mkuu Antonio Guterres akitoa wito kwamba mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo wanachukua azimio linalotolewa hapo, viongozi wanakubaliana, wanasema inabidi tuchukue hatua fulani, na hapo ndipo wamechukua hatua. Na mikutano hiyo inafanyika, inapangwa karibu mwaka mmoja kabla. Mkutano huu ukimalizika, tayari mkutano wa mwakani wanaanza kutayarisha ni masuala gani wanabidi kuzungumzia. Kwa hivyo wanakuwa pale siku ya mkutano mkuu, viongozi wanakuja kutoa hotuba zao, wanapewa nafasi, maanake kila nchi lazima ikumbuke kwamba inatoa mchango kwa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo mchango wa kifedha hasa. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa na haki ya kuja kuzungumza, kueleza malalamiko yake au kueleza mapendekezo yake. Na kando ya hapo ndio mikutano inafanyika kuangalia kitu gani muhimu Kinabidi kuchukuliwa haraka. Swala la Ukraine lilijadiliwa kando vile vile, ukiangalia swala la vijana lilikuwa mbele katika masuala haya ya viongozi.
Nashukuru sana kwa utangulizi huo. Gonde, tumesikia Bwana Shakur akituambia namna ambavyo taratibu zilizopo, uratibu wa ajenda zenyewe na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mkutano huu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini sasa Gonde, kuna watu ambao wana mashaka na mwenendo wa jukwaa lenyewe kwa maana ya huu mkutano wa UNGA, na nitoe mifano ambayo baadhi wanainukuu. Mfano, wanaangalia kauli ambazo zimetolewa na marais Joe Biden, Volodymyr Zelensky, lakini pia hata waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na wengine kuhusiana na vita vinavyoendelea vya Urusi na Ukraine zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa ukiwa vinashuhudiwa. Lakini wanaangalia pia kauli ambazo zimetolewa na viongozi wa Saudi Arabia, Iran, Palestina na Israel kuhusiana na mgogoro wa Mashariki ya Kati. Hii ni mifano michache wanaoitumia kuona kwamba mbona kama jukwaa limekuwa ni la mipasho zaidi badala ya kutafuta majibu ya maswali magumu ya dunia.
Raymond, siasa ya dunia imebadilika sana kwa sasa, na ile approach au jinsi watu walivyokuwa wanaishi kwenye UNGA, mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, imekuwa tofauti sana na miaka ya nyuma. Zamani mataifa mengi yalikuwa yako chini na yalikuwa yanaendeshwa na malengo ambayo mataifa makubwa wanahitaji. Lakini sasa tunaona mataifa yanajisemea kwa misimamo yao binafsi, na wanaona ni jukwaa ambalo wanaweza kufikishiana ujumbe moja kwa moja bila woga, kwa sababu tayari wamekuja kujiridhisha kwamba na wao wanaweza kusimama wenyewe na wanaweza kuwa na ushawishi hata na mataifa nje ya yale ambayo wameyazoea kama Marekani, Uingereza na mataifa mengine. Sasa hivi wanaweza kuwa na ushirikiano na Urusi, kumbe wakana ushirikiano na India, China na mataifa kadha wa kadha. Kwa hiyo kauli nyingi zimeweza kutolewa. Hata rais wa Kenya naye aliongea kwa hisia sana, akishutumu moja kwa moja Baraza la Usalama wa Mataifa, usalama ili United Nations Security Council aliongelea sana kwamba haiko pale wala haina usawa. Na mataifa mengine yakaonesha kwamba mgawanyo au vita ambayo inatokea huko Ukraine inagawanya dunia, na wengi wanapashana sana wakitumia kama moja ya eneo ambalo wanaweza kufikishiana ujumbe. Kwa hiyo si kwamba wanatoka moja kwa moja kwenye lengo pamoja na mipasho hiyo ni lengo la mkutano huo, watu waweze kusema, waweze kutoa ambayo yako moyoni, kuweza kurekebisha, lakini wasitoke kwenye yale ya msingi ambayo mkutano huo umeazimia. Na ndio maana kwamba pamoja na kwamba watajadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya usalama, masuala ya chakula, masuala ya umaskini, lakini wanatumia vile vile kama jukwaa ambalo wangeweza kutoa yale ambayo yako moyoni mwao.
Moyoni mwao.
Naam.
Shakuru, nini mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo baadhi ya watu wanasema sasa hili jukwaa limekuwa lina mipasho alafu majibu ya matatizo hayapatikani?
Kwa hakika mipasho imekuwepo toka mwanzo. Ukiangalia maanake tumefuatilia mikutano hii, viongozi wanapata nafasi kama alivyosema Gordon kwamba wanakuja pale kutoa hamasa zao na kutoa malalamiko yao au mapendekezo yao. Lakini ni kweli mambo yamebadilika, na ukiangalia ni kwamba watu wanaangalia vipi hali ya dunia inaendelea hivi sasa, na swala hili lilijadiliwa kwamba lazima baraza hilo kuu na Umoja wa Mataifa ufanyiwe mabadiliko. Lilikuwa swala kubwa sana. Vile vile wametaka mabadiliko yafanyike katika taasisi za fedha, yani IMF na Benki Kuu Dunia. Kwa hivyo unakuta kwamba ni kweli ni mipasho inatokea pale, imekuwa ikifanyika, lakini kama alivyosema hivi sasa kuna ile tunaosema world order, hali ya dunia imebadilika kabisa. Utakumbuka kwamba tulikuwa katika ile hali ya vita baridi, kulikuwa nchi za magharibi, nchi za mashariki, unakuwa upande mmoja au upande mwingine, alafu kulikuwa na zile nchi za zisizotegemea upande wote. Sasa miungano hiyo yote imevunjika. Nchi zile za kusini zinahisi sasa zina sauti kubwa vile vile zinaweza kusema. Nchi zimeanza kuendelea. Ukichukua nchi za BRICS, nchi za BRICS zimeleta mabadiliko makubwa, yani Russia, China, Afrika Kusini, Brazil na India, nchi ambazo zinaonekana kwamba uchumi unaendelea kwa kasi. Kwa hivyo wanahisi sisi vile vile tunataka kubadilisha. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres amesema misingi iliyounda mashirika ya fedha ilikuwa wakati wa vita vya kwanza, vita vya baridi. Hivi sasa mambo yanabidi kubadilika. Kwa hivyo swala hilo lilijitokeza sana, na hapa watu wamejiona kwamba lazima tuje katika mkutano huu hivi sasa, mwaka huu hasa wamezungumza kama walivyosema Rais Ruto amepata sifa nyingi. Ni moja kati ya masuala ambayo yalielezwa kwamba Nchi za Afrika, nchi za Asia, nchi za Latin America lazima ziwe na kiti katika baraza kuu, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hali ilivyo ni kwamba mivutano inayotokea sehemu mbalimbali za dunia, Umoja wa Mataifa unajikuta umepoteza nguvu zake kama ilivyokuwa hapo zamani. Manake Umoja wa Mataifa ilikuwa inatumika kama kuleta muungano kati ya mashariki na magharibi na nchi zisizokuwa na upande wote, lakini hivi sasa wanajikuta kwamba siasa za kikanda zinachukua nguvu zaidi na hakuna mtu mmoja mwenye nguvu kuweza kuleta pamoja mambo haya.
Gonde, Shakuru anachokisema pia kinaibua swali lingine ambalo wakosoaji wa mikutano hii wanajaribu kuliweka mezani kwamba ikiwa hali ni hii, inaonekana Umoja wa Mataifa ni kama unakosa nguvu pengine au kuwa kiranja wa dunia kama ambavyo ilitarajiwa. Sasa wanaona hii kwenda New York kila mwaka, viongozi kutoka kila pande ya dunia itakuwa ni fashion tu, wanaenda afu yanajadiliwa kila mwaka, yanajirudia yale kama ya Ukraine, bado watu wanapigana, hamna suluhu yoyote.
Raymond ameongea vizuri sana mzee wangu Abud kuelezea Umoja wa Mataifa ulivyo, lakini tunatakiwa pia tufahamu Umoja wa Mataifa hauna nguvu ya kijeshi au nguvu ya kulazimisha mambo yafanyike, kwa sababu maamuzi pale yanafanyika kwa kura. Labda chombo chake kama Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa lenyewe linaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuweka hata vikwazo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kujadili ni kidiplomasia, majadiliano ni swala la msingi sana, iwe katika mfumo wa mipasho, iwe katika mfumo wa kukaripiana, iwe katika mfumo wa kusifiana, lakini cha msingi wanakutana, wanajadili. Haya mabadiliko ambayo tunayaona yanaendelea hivyo. Baraza hili kuu la usalama la Umoja wa Mataifa haikuwa hivi, mkutano mkuu haukuwa hivi miaka 10 iliyopita, haikuwa hivi kipindi cha vita vya baridi, hautakuwa hivi miaka 10 ijayo. Kwa nini? Kwa sababu dunia inakutana na changamoto mbalimbali, na kama ambavyo mzee wangu ameelezea hapo mwanzo, hizi changamoto zinahitaji kuzungumzwa, na katika kuzungumzwa haya mataifa sasa yanakuwa na approach zake, yanakuwa na njia zake za kufanya haya majadiliano, na ndio maana tunaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ukosoaji ambavyo unakuja kwa sababu watu hawajazoea na au hawaoni matokeo ya kile kinachofanyika, lakini walau misimamo inaonekana sasa ya mataifa. Tumeona viongozi hawa wa kijeshi ambao wamepindua serikali zao, nao waliongea kwenye mkutano ule wakitaka kuheshimiwa, wakitaka watambuliwe, Hawataki kufundishwa demokrasia, wanataka wachukuliwe hivyo walivyo, tofauti na yale ya mwanzo ambapo tulikuwa tunaona Marekani ilikuwa inaelekeza nini kifanyike, NATO ilikuwa inaelekeza memba wake nini kifanyike, lakini tunaona kwamba kuna blocks nyingi, kuna mikutano, I mean, kuna jumuiya nyingi ambazo zina nguvu nje ya Umoja wa Mataifa wenyewe.
Hawataki kufundishwa demokrasia.
BRICS kama ambavyo Mzee Abud ameelezea ina nguvu, na tunaona mataifa mengi yanataka kuapply kuwa sehemu yake, manake yanaenda kuleta ukinzani katika Umoja wa Mataifa kama moja ya mfumo ambao unaweza kuwa na maana tofauti, kwa sababu Umoja wa Mataifa umekuwa ukiyasema baadhi ya mataifa kutaka kuyaelekeza nini cha kufanya, masuala ya demokrasia, utawala bora, masuala ya rushwa, masuala ya nini, lakini mengi yamekuwa kimaslahi. Sasa reforms hizi au mabadiliko ambayo mataifa kama Kenya imekuwa ikiyaongelea zimekuwa za muda mrefu. Unaona Umoja wa Mataifa ambavyo umekaa na kutengeneza ile Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa lenyewe liliamua kuwa na hao watu wenye kura ya turufu. Kura ya turufu ambayo kwa sababu wao ndio wana nguvu, wanaamua sasa siasa za dunia ziende vipi, na hawataki kabisa taifa lingine liende pale. Sasa Ujerumani kuna kipindi fulani ilihoji sana hilo, kama ni kura ya turufu hawaoni mustakabali huo, kwa sababu kama ni kuchangia wanachangia kiasi kingi sana, au Japani inachangia pesa nyingi sana kwenye Umoja wa Mataifa kuliko hata Urusi, lakini Urusi inaamua, Uingereza inafanya maamuzi. Sasa nafasi gani kwa mataifa mengine kuingia pale? Kwa sababu wamekuwa wakikwamisha, wamekuwa wakitangaza vita, wamekuwa wakienda kuweka sanction hivi vikwazo kwa mataifa mengine, kwa sababu wanaitumia kama fimbo katika kumnyosha taifa ambalo wanataka kulifanya hivyo, au kuipongeza au kuireward, kuipa zawadi taifa ambalo wanalitaka. Kwa hiyo muda wa kufanya mabadiliko ni sasa, na wanatakiwa wasipuuze haya mataifa ambayo yameendelea, wanatakiwa wasipuuze, kwa sababu ni kitu ambacho mataifa yakiamua kutoka na kutengeneza mfumo wao mwingine, manake dunia itakosa chombo cha kuiongelea.
Shakuru, unaona nini hapa katika hiki ambacho Gonde anakisisitiza?
Amesema vizuri hapo kwamba watu wanakosoa lakini hawafahamu vizuri mambo yalivyo. Ni kweli Umoja wa Mataifa tunasema wakati huu hauna nguvu, lakini inabidi kuona kwamba kuna haja ya kupata sauti mbali ya Umoja wa Mataifa. Tusahau kwamba Umoja wa Mataifa ni muungano wa nchi zote. Ni nchi zote wanachama wana sauti sawa, mbali na katika Baraza la Usalama. Kwa hivyo kitu kinachotokea hapa, mbali na kwamba Umoja wa Mataifa umepoteza nguvu, ni kwamba ukichukulia siasa za nchi mbalimbali utaangalia kwamba Marekani kulikuwa na matatizo wakati wa Donald Trump. Miaka 4 ya Donald Trump iliathiri sana mwelekeo wa Umoja wa Mataifa, maanake Donald Trump alikuwa hataki kushiriki pale. Kwa hivyo ile sauti kubwa ya Marekani ilipunguka. Utaangalia upande mwingine, Russia au Urusi kama mnavyosema, ni kwamba ilikuwa na sauti kubwa katika umoja, lakini sasa kiongozi pale amekuwa kiongozi wa kimabavu. Halafu India inapata nguvu na China ambayo ilikuwa na sauti vile vile imekuwa na sauti yake mbali. Unamkuta Xi Jinping, rais wa China anabadilisha msimamo, anavutia nchi zake. Kwa hivyo kuna mabadiliko duniani ambapo Umoja wa Mataifa uko nyuma. Kwa hivyo inabidi hali ifanyike hivi sasa. Wameanza kutambua hizi nchi za kusini, kama tunavyosema nchi za kusini ni kwamba kusini za equatorial, nchi zinazoendelea zimepata sauti na zinakuwa na nguvu. Kwa hivyo huenda BRICS ikiwa na nguvu, Umoja wa Mataifa wale wataona kwamba lazima, maanake itabidi sauti ya Marekani, sauti ya China, sauti ya nchi za Ulaya ziwe kwa pamoja, na hapo ndo kunaweza kupatikana pengine kama ilivyokuwa zamani mwongozo ambao unahitajika, maanake hapo ndo imepotea. Maanake kati ya Marekani na Ulaya kuna mvutano kwa masuala kadhaa wa kadhaa. Mfano mmoja wanasema kwamba wengine wanasema vipi nchi za Ulaya au nchi za Marekani na nchi za China, kwa nini hawaweki viongozi wa Russia na Ukraine kwenye meza? Hawashikilii kwamba kuna amani, lakini unakuta Marekani inapeleka silaha, Ulaya inapeleka silaha, fedha chungu nzima, lakini husikii kiongozi anajitokeza kusema tuache silaha, tuangalie amani. Kwa hivyo naona hali kama hii inajitokeza katika Umoja wa Mataifa ni udhaifu fulani kutokana na udhaifu katika siasa za Marekani kuangalikia masuala ya kimataifa.
Asante sana kwa uchambuzi huo. Ni Abdul Shakur Abud, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA. Na hapa studioni pia tunaye Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche na tunaangalia yaliyojitokeza katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa maarufu UNGA, na namna gani ambavyo kukutana kwa viongozi hawa duniani kuna tija kwa matatizo ya dunia. Tutarejea hivi punde. Asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya mjadala wetu katika kipindi hiki cha Chekeche, tukiangalia mkutano wa UNGA ama mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Huu ni mkutano wa 78 ambao umefanyika pale jijini New York nchini Marekani. Tunaye Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA na pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Shakur pamoja na Gonde hapa mmezungumzia hili swala la bara la Afrika ndani ya mkutano huu wa 78 wa UNGA na hoja ambayo imejitokeza pamoja na matatizo mbalimbali yanayotokea barani Afrika, lakini imeangaliwa hii hoja ya Afrika kama bara kuwa na kura ya turufu. Hii ina maana ama mantiki gani kwa ambaye anatufuatilia?
Ukiangalia ni kwamba kama vile nchi nyinginezo.
Bahati mbaya na mawasiliano kati yetu na Shakur si mazuri, lakini atakaporejea tutaendelea naye katika swala hilo hilo. Gonde, unatazama vipi hili la Afrika, pamoja na kwamba Shakur mwanzoni amesema hii miunganiko ya kiuchumi inazidi kuibuka na inazidi kupata nguvu na kukua, lakini Afrika sasa inaibuka hii hoja kwamba na wenyewe wana kura ya turufu.
Ni kweli Afrika imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kuna kiongozi mmoja Boutros Boutros Ghali aliwahi pia kuelezea hayo umuhimu wa kuwa na usawa kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa na Afrika nayo kuwa na kura yake ya turufu. Walioipinga walikuja na hoja. Sasa Afrika ikiwa na kura ya turufu, nani sasa atakuwa nayo? Apewe Nigeria, apewe South Africa, apewe Tanzania, apewe Egypt, apewe nani? Ikaja hoja hapo sasa, upigaji wa kura utakuwaje? Au itakuwa ni Umoja wa Afrika ndio unapewa kura kwa sababu kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa au kwenye Baraza la Usalama kule zinaingia mataifa kama mataifa ambayo yako huru.
Ndio.
Hatuingizi kama Umoja wa Afrika au East Africa, tunaingiza taifa kama ambalo nchi inavyojitambua. Sasa imekuja hoja hiyo ambayo nadhani mechanism inaweza ikatengenezwa au mfumo wa kura hiyo ya turufu iweje, lakini inaweza kuwa na faida, ingawa sioni mataifa yaliyoendelea yakikubali hiyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wao kuwa na kura ya turufu imewawezesha kupitisha ajenda zao nyingi ambazo zimekuwa kinyume na bara la Afrika, lakini zimekuwa na maslahi kwao, hasa hasa katika masuala ya kiuchumi na masuala ya kiusalama. Wameweza, kama tumeona kilichofanyika Libya, kilichofanyika kwenye mapinduzi hayo Mali na sehemu nyingine.
Ndio.
Tunaona kura ya turufu ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ilivyokuwa na nguvu katika kuadabisha mataifa ya Afrika. Sasa Umoja wa Afrika au nchi za Kiafrika nazo zikipewa kura yake ya turufu inaweza kuleta haya mabadiliko kama ambavyo nchi nyingi za Latino nazo zinataka kura ya turufu, lakini kuna mataifa yenyewe binafsi yanaomba kura ya turufu yakiamini kwamba nayo nafasi ya kuweza kuongea, lakini silioni hilo likifanyika kwa sababu nchi kama Marekani na yale mataifa mengine Ufaransa na Uingereza, wao wanaamini kuwa na kura ile ya turufu kunawawezesha wao kupitisha ajenda zao. Na imekuwa katika muda mrefu sana mataifa ya Kiafrika yanaingia kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama waangalizi tu au yale kati ya mataifa yale 10 mengine ambayo yanakaa pale kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo ni changamoto kidogo.
Sawa sawa. Shakur, kwa mtazamo wako unaona katika hoja hii na mjadala huu unaoendelea kati ya nchi na nchi zenyewe kuwa na kura ya turufu kwa maana zinazotoka barani Afrika ama Afrika kwa umoja wake kuwa na kura ya turufu, na endapo itatokea nafasi kama hiyo, Gonda hapa amesema kitu ambacho pia watu walikuwa wanajiuliza, Afrika ikipewa kama Afrika, nani ambaye atakuwa anapiga kura?
Hakika mtu atakayepiga kura ni yule atakayechaguliwa, na hapa ndo swala linajitokeza, nani katika Afrika atachaguliwa? Manake ukiangalia itachaguliwa mtu mmoja, nchi moja, itaangaliwa ni nchi gani. Latin America labda wataongeza nchi moja. Kwa hivyo wakiwa na kura ya turufu, nchi ile inawakilisha ile bara la Afrika. Nafikiri wanabidi kuangalia utaratibu gani unaweza kufanyika kuweza kutumia kura ya turufu hivi sasa wakiongeza zile nchi. Kama Gordon alivyosema, ni kwamba mimi nafikiri mfumo utabadilishwa, kura ya turufu haitaondoka, lakini sasa itakuwa ni namna gani itakavyotumiwa. Manake kura ya turufu ni kwamba unatoa kura yako, unapinga kitu fulani kisifanyike. Kwa hivyo Afrika itakuwa na uwezo wa kupinga masuala gani ambayo inaweza kubali au ikaunga mkono masuala gani. Kwa hivyo mfano sasa Afrika Kusini ikichaguliwa, kwa hivyo Afrika Kusini itakuwa inachagua au inapiga kura kwa ajili ya bara la Afrika. Kwa hivyo lazima pawepo na utaratibu kabla ya Afrika Kusini kupiga kura, nchi nyingine zote za Afrika zikubaliane kwamba tunachukua msimamo gani katika swala hili. Kwa hivyo nafikiri hapo ndo changamoto inajitokea. Manake angalia swala la BRICS walipokuwa wanachagua nchi gani hizi 4 5 zilizoongezwa, Afrika walichagua Ethiopia na wakaacha nchi nyingine, wakajiuliza kwa nini Ethiopia imechaguliwa. Ilikuwa ni swala la kwamba Ethiopia ndo makao makuu ya Umoja wa Afrika, pengine ndo imeanza kwenda mbele, lakini kulikuwa nchi nyingine ambazo zilikuwa nataka kuingia. Kwa hivyo Baraza la Usalama itakuwa hivyo hivyo. Amerika ya Kusini itakuwa ni Venezuela au itakuwa ni Brazil? Ukiangalia Asia itakuwa ni India au itakuwa ni nchi nyingine? Kwa hivyo masuala haya yote yanabidi kuangaliwa, ni nguvu za kiuchumi, ushawishi wa kisiasa, au ni kitu gani kitaweza kuchagua nchi ile kwenda kuiwakilisha bara lile katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Katika hilo hilo pia pengine nichokoze fikra zenu hapa wageni wangu. Ukiangalia kwenye baadhi ya maamuzi katika Baraza Kuu hili la Umoja wa Mataifa, imekuwa ni jambo ambalo si la ajabu ama ni jambo ambalo linakubalika kwamba nchi wakati mwingine zimekuwa zinachagua kutokuwa na upande. Sasa katika mazingira kama haya ambayo nchi za Afrika zimekuwa katika mtindo huo kwamba kuchagua kutokuwa na upande katika uamuzi kwamba tunakubali ama tunalipinga, watakapokuwa na sehemu ya kura moja ya turufu watakubaliana huko ndani kabla ya kuja na kuwa na kauli moja. Shakuru.
Yeah, hiyo ndio swala. Oh, endelea Godwin.
Tunaanza naye kwa Shakuru.
Okay, asante. Ni kwamba ukiangalia Lazima tabidi kuwa na msimamo mmoja. Ni kweli, manake tuangalie mfano swala la Ukraine walipopiga katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Afrika iligawika. Kuna baadhi ya nchi ziliunga Ukraine, baadhi ya nchi zilipinga Ukraine, vita vile vya Ukraine. Kwa hivyo ni swala ambalo wanataka utaratibu, ndio maana inafikiri kuna ugumu sana, utaratibu gani unaweza kufatwa? Manake kama alivyosema pale mwanzoni, vita vya baridi viligawanya nchi za Afrika. Kulikuwa nchi zinazopenda upande wa maendeleo na nchi upande wa bepari, mashariki na magharibi, na itategemea tena ushawishi wa Marekani, ushawishi wa China, ushawishi wa Russia. Mataifa yale makuu matano yatakuwa na ushawishi yake, lakini nafikiri watatafuta njia kuweza kuhakikisha kwamba inapokuja swala la kura ya turufu, nchi za Afrika au nchi za Latin America au nchi za Asia zinakuwa na msimamo wao. Lazima watafanya utaratibu fulani. Itakuwa vigumu, lakini itakuwa inaangalia maslahi gani yaliyoko juu zaidi kuweza kupitishwa, na ndio maana nafikiri inakuwa vigumu hivi sasa vipi kuchagua nchi au kugeuza Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Asante sana. Gonde, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, kwa haya yote ambao wamejadili viongozi katika kipindi hiki chote ambacho wamekaa pale New York, Marekani, unaona tutakapofika katika mkutano ujao wa 79, hizi changamoto kuna ambazo zinaweza zikawa zimemaliziwa kwa maana ya suluhisho lake?
Sioni tukipata suluhu kwa haraka hivyo, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mengi yatakuja kutokea na huenda yakawa ni makubwa zaidi kuliko ambayo tunayashuhudia Sasa hivi.
iliyopo hivi sasa.
Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mkutano unaofuata, manake huenda vita vya Ukraine tukawa tumevisahau, pakatokea vita nyingine hapo, siku 360 sio chache. Wakajikuta badala ya kujadili yale maendeleo ya muda mrefu, wanajadili lile ambalo limetokea kwa wakati huo, aidha iwe ni pandemic, ni magonjwa, au iwe ni ugaidi, au iwe ni kitu gani. Lakini cha msingi ni kwamba hichi tulichokiona juzi kinatoa taswira nzuri ya uelewa au kufunguka kwa mataifa mengi ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yako kama maobservers, wako pale kama waangalizi tu, na michango yao imekuwa ni either kusupport Marekani au Mrusi. Lakini sasa hivi wanajisemea wenyewe, wanadiriki hata kukosoa kile ambacho wanaamini wale mabwana wakubwa wanakifanya. Hiyo ni hatua kubwa sana katika kutengeneza Umoja wa Mataifa ambao utakuwa ni una usawa.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa, lakini pia nikushukuru sana Abdul Shakur Abud kutoka pale Marekani kwa uchambuzi wako na ushiriki wako katika mjadala huu.
Asante sana, nashukuru.
Asante, niwashukuru sana. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula. Bila shaka yale tuliojiuliza mwanzoni mwa kipindi baada ya uchambuzi wa wageni wetu utabaki na jibu kwamba je, mkutano huu wa UNGA una tija gani kwa mambo ambayo yanaisibu dunia? Tukutane wakati mwingine katika Chekeche.